Bwana mtazamaji, aliye mbele yangu si mwingine mwite Abdalla Rashid Mgomba. Ni kijana wa chama lakini pia ni kijana wa taifa ambaye yeye ndiye jina lake limerudi kwenye kuwania udiwani kata ya Kichangani Morogoro mjini, kata ambayo imekuwa miongoni mwa kata ambazo zimeteka habari ya mjini. Maana yake ni kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa kwenda kubeba adhina ya Kichangani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Huyu ndiye aliye mbele yangu, lakini pia kauli mbiu yake mimi ni miongoni mwa watu ambao ilinivutia sana. Watu wa kata Kichangani nao pia naamini iliwavutia, ambayo ilikuwa imeandikwa pendekezo la vijana, chaguo la wazee, hazina ya chama. Lakini chini imeandikwa uungwana ni vitendo, kazi na utu, Oktoba tunatik. Hiyo ndiyo hali ilivyokuwa, lakini kwa sasa ndio jina pekee limerudi katika udiwani kata Kichangani Morogoro mjini, kata ambayo mimi kwa uzoefu na uzoefu wangu ni miongoni mwa kata sugu sana ikifika swala la kuwania nafasi za kuteuliwa kama hizi. Mara kwa mara tumeshuhudia mambo hayaishi salama hadi mabomu machozi yaliye pale, lakini kwako Abdalla imekuwa smoothly, imekuwa kimya na umma umetii wa Kichangani. Abdalla, hongera kwa nafasi uliochaguliwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa manufaa makubwa ya vijana ambao ni chaguo lako na wazee pia wamekupiga mkono na chama kimekubariki. Ni nini ambacho unaweza kuzungumza kwa wana Kichangani kwa wakati huu? Karibu sana.
Kwanza mimi niwashukuru tu, niwashukuru wajumbe wana CCM wenzangu wa kata ya Kichangani kwa imani yao kwangu. Naamini bado muda wa kampeni haujafika, na naamini kwamba bado chama kipo kinaenda kwenye ngazi ya maadili kuhakikisha kwamba wanajiridhisha, lakini naamini sauti ya wanakichangani tayari imeshasikika. Tayari nahisi wamerahisishiwa kazi hao watu wa juu kabisa. Kwanza wajumbe wa CCM kata ya Kichangani wamenyooka, yani hawana mbambamba, hawana kona kona. Unajua ukiwa mjanja mjanja huwezi kutoboa kwa wajumbe wa CCM. Moja ya vyama ambavyo viko makini sana ni Chama cha Mapinduzi na wajumbe wake wamenyooka. Kwa kwanza mimi niwashukuru tu, nawashukuru, na kwa sasa sina cha kuahidi zaidi ya kuwaombea siha njema kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupambanie ili lianze salama, ili Mwenyezi Mungu akijalia, wakati tutakapoanza kampeni, nafikiri mengi ndo nitayazungumza kwa niaba yao, lakini kwa sasa hivi bado yapo ndani ya chama, na ukiona mpaka wamenichagua mimi niwe mwakilishi wao, basi kuna vitu vingi ambavyo wao wameviamini kutoka kwangu. Mimi cha msingi waniombee dua ili niweze kufanikisha hili lililobaki kwa niaba ya kuwaletea heshima kwenye kata yetu.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja then tukazungumza mambo mengine. Kwa mimi kama mwandishi nimeona amko kubwa au hamasiko kubwa la vijana kwenda kuchukua fomu maeneo mbalimbali kwenye nyadhifa za udiwani, tumeona kwenye ubunge kwa Chama cha Mapinduzi. Vijana wengi mmeamka sana. Sijui kama kuna miaka mingine ilikuwa ni zaidi ya hivi ama la, utaniambia. Unafikiri ni nini ambacho vijana wengi wanachama wa CCM wameona wachukue fomu na kuwania nafasi mbalimbali?
Kwanza ni ukweli na uwazi uliokuwepo katika ndani ya chama. Chama kimekuwa transparent sana kwa sababu kimewafanya vijana wengi wamevutia kutokana na mfumo ambao umewekwa na amiri jeshi wetu mkuu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye ndo mwenyekiti wa chama, umeona, na makamu wake Dr. Emmanuel Nchimbi, umeelewa, pamoja na katibu wetu mkuu wa chama Bwana Amos Makalla. Na mimi ni mmoja ya watu ambao wako makini sana, mimi nawakubali kwenye maisha yangu. Yule ameleta heshima kwenye chama tangu amechaguliwa, ametoa fursa kwenye chama, amejua chama kinahitaji nini. Uhai wa chama ni mbegu, mbegu ni vijana, kwa sababu kijana ana uwezo wa kukaa kwenye chama kwa miaka isiyopungua zaidi ya 30 mpaka 40. Kwa hiyo ile miaka 40 mpaka 30 ana uwezo wa kuzalisha vijana wengine wengi. Ukiona chama hakiruhusu nguvu ya vijana au organization yoyote Hairuhusu nguvu ya vijana, baadake hii organization haina nini uhai. Kwa Chama cha Mapinduzi wameona hilo, wametoa kadi za elektroniki, wamepunguza zile restriction ambazo hazina msingi. Vijana wengi wamehamasika, wameingia kwenye chama. Nadhani unaona sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimekuwa sehemu ya nchi, kimepunguza vuguvugu nyingi la vijana. Umeona vijana wamepewa nafasi sasa hivi, wanaridhika, wako proud na chama chao. Kwa hiyo mimi nafikiri niendelee kuwaombea Mungu wa viongozi wetu, sababu bila wao sisi vijana sasa hivi tusingepata nini nafasi. Lakini ni misingi ya utu ambayo walitengeneza waasisi wetu kama Mwalimu Nyerere. Nakumbuka Mwalimu Nyerere hakung'ang'ania madaraka. Alisema mimi nang'atuka, lakini naiacha CCM ikiwa imara. Kwa hiyo kung'atuka kwake kule akiwa yeye bado ana nguvu zake, ana akili zake, kilifanya fursa ya vijana wengi kuingia tangu kitambo hicho kuwa sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Na nafikiri sasa hivi chama kimeonyesha ukomavu. Kuna wale watu ambao wamekaa kwenye madaraka muda mrefu ambao wameshaleta impact kubwa kwenye chama, wengi ambao tayari wameachia ngazi, wameruhusu fursa zingine za vijana waingie, na wale wengine ambao bado wana nguvu bado wanasaidia kuwashika vijana wapate uzoefu, kwa sababu sisi kwenye chama tuna nafasi nyingi. Tuna nafasi ndani ya chama, na chama kikishakuridhia kinakupeleka uende ukaisaidie taifa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi chama kiko vizuri, kimejiimarisha, na ndio maana unaona vijana wengi wanahamasika, kwa sababu hakuna makando kando kwenye chama.
Miaka 4 ya mama akiwa amepokea nafasi ya hayati Mzee John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, na yeye kama makamu wa rais akachukua kumalizia ile ngwe ya mzee wetu Magufuli apumzike mahali pema peponi. Unaweza ukaisemea nini miaka 4 ya mama kuelekea Oktoba?
Nafikiri kwa mama sina cha kuzungumza, kwa sababu mama alifanya kazi iendelee. Kazi iendelee kwa maana kwamba aliachia mifumo ionekane hadharani. Miundombinu inaonekana, barabara zinapitika, uchumi umekua mpaka sasa hivi chini ya mama. Kwa mama ameachia vijana wafanye kazi. Kwa sasa hivi unaona, zamani ulikuwa ukuta bodaboda wanasumbuliwa sana huko mijini katika kutafuta riziki, hawaingii sehemu ambazo watu wanafanya kazi, lakini sasa hivi kwanza uhalifu umepungua kwa sababu vijana wengi wamepata ajira, aidha za kudumu au za muda mfupi. Ukiangalia wenzetu wa bodaboda, ndugu zetu wa bajaji, sasa hivi hali ya usafiri imekuwa nzuri, miundombinu inapitika, miji imetanuka, kumekuwa na urbanization ya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi watu hawang'ang'anii tena kukaa Dar es Salaam. Kila sehemu mama amejaribu kutengeneza miundombinu inafikika. Nadhani mwenyewe unaona watu wanafanya shughuli Dar es Salaam, wanaenda wanakaa. Kwa mfano kama mimi Morogoro, nafanya shughuli zangu Dar es Salaam, nimeenda napata nafasi pia kukaa na wananchi wangu wa Morogoro, kwa sababu kuna SGR ambayo imepunguza ule wigo wa kuona kwamba Dar es Salaam na Morogoro sasa sio safari tena, ni kama unapanda daladala unatoka hapa unaenda Mbagala. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kila siku natumia usafiri wa SGR, nafanya kazi Dar es Salaam, nalala Morogoro, nakaa na wananchi wangu, wananchi wakaniamini. Umeona, wameniamini kwamba kwa sababu vitu vinaonekana hadharani. Kwa hiyo sasa mimi nasema kwa mama, ndani ya muda mfupi kwanza ameendeleza mazuri, na yeye mwenyewe pia kwa hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu ameifanya Tanzania sasa ina nuru. Kila mtu anaitamani Tanzania. Nadhani unaona mwenye sisi watu wa michezo, Chani sasa hivi iko hapa. Simba Sport mwaka jana imeingia fainali, mwaka juzi Yanga Afrika wameingia fainali. Kwa hiyo unaona sekta zote mama amekamata. Unasemaje mama tena afai? Mama anafaa, na ndio maana kazi yake na utu ndio inatufanya sisi tunasonga mbele.
Shukrani sana.